بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Surat al-Baqara aya nambari 213. Muda kidogo umepita, majuma kadhaa hatukubahatika kuendelea na darsa yetu kwa sababu mbalimbali zilizokuwa nje ya uwezo, lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake tumejumuika tena kwa mara nyingine. Tunamuomba Allah atufanyie sahali ili tuweze kuendelea na ratiba yetu katika hali ya kawaida. Aya tuliyoisoma ndiyo aya ya majlisi ya leo. Ni aya ndefu kidogo kwa utaratibu wetu wa kutafsiri, lakini kama ilivyo kawaida tuanze na tarjama fupi ya aya hii, kisha tuje hatua ya pili kusimama kwenye baadhi ya vipengele katika kuyabainisha ya ziada yale yaliyobainishwa na wanachuoni katika wafasiri wa kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Kana an-nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, dini moja. Fab'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume mubashirina ambao kazi yao ilikuwa ni kuwabashiria kheri watenda kheri, wa mundhirina, lakini vile vile walikuwa na jukumu la kuwaonya juu ya adhabu ya Allah wale wanaomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzala ma'ahum alkitaba bilhaqqi, lakini akateremsha pamoja na wao kitabu au vitabu kwa haki, vilivyobeba haki, vinavyobainisha haki, lakini vilivyoteremka kwa haki vile vile. Liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi, ili kihukumu baina ya watu katika yale walioikhtalifiana kwayo. Wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, na wala hawakukhtalifiana ila wale waliopewa kitabu hicho baada ya kuwafikia hoja zilizobayana. Baghyan bainahum, kwa husda tu baina yao, kwa ubaya baina yao. Fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhni, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhni yake akawaongoa wale walioamini kuiendea haki kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, na Mwenyezi Mungu azza wa jalla humuongoa amtakaye akaisibu njia ya haki iliyo sawa na iliyonyoka. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani yake historia ya wanadamu na ni kitu gani kilitokea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawatumiliza mitume wake, lakini ni mambo gani na ni majukumu gani aliyowapa mitume wake aliyowatumiliza kwa wanadamu, lakini nini kilitokea baada ya hoja kuwasimamia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanabainishwa ndani ya aya hii. Kana nnasu ummatan wahida, watu wote walikuwa ni umma mmoja. Bimaana kana nnasu ala dinin wahidin wa millatin wahida, watu wote walikuwa na dini moja na mila moja. Kana nnasu ummatan wahida, watu wote walikuwa dini moja, walikuwa mila moja. Ni dini gani hiyo na ni mila gani? Jumhurul mufassirin, kundi kubwa la wafasiri wa Qur'ani, wanasema dini ambayo watu walikuwa nayo ni dini ya Uislamu.
Kana an-nasu ummatan wahida. Na kipindi kinachozungumziwa hapa kwamba watu walikuwa katika dini moja ni kile kipindi kuanzia Nabiyullahi Adam mpaka Nabiyullahi Nuh alayhim as-salatu wassalam. Wanaeleza almufassirun wa minhum Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kana baina Nuh wa Adam 10 qurun kulluhum ala shari'atin min alhaq. Kuanzia Adam mpaka kufikia kwa Nuh ilikuwa ni muda wa karne 10. Muda wote huu watu walikuwa katika dini ya haki. Ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa wako katika dini moja, walikuwa wameshikamana na mila moja, na dini yenyewe na mila yenyewe ni Uislamu, dini ya tauhidi, dini ya la ilaha illa Allah. Hii ndiyo kauli iliyodhihiri katika kauli za wanachuoni, lakini min babil faida hakuna ubaya tukazitaja kauli nyingine ambazo zipo, ijapokuwa hii niliyoitanguliza ndiyo kauli yenye nguvu. Qala baadhi almufassirin, wamesema wafasiri wengine, maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana an-nasu ummatan wahida, almuradu bidhalika Adam wa auladuhu. Wanaokusudiwa watu walioelezwa kwenye aya hii kwamba walikuwa katika dini moja na mila moja ni Adam na wanawe tu, walikuwa wapo katika haki, lakini walikuja kukhtalifiana pale ambapo Qabil alimuua mdogo yake au mdogo wake Habil. Qabil ndiyo muuaji, aliyouliwa ni Habil. Hapo ndio ikhtilafu ikaanza kutokea na mivutano ikaanza kudhihiri. Walqissa maarufa, na kisa cha Qabil na Habil ni kisa maaruf, Allah subhanahu wa ta'ala kakitaja ndani ya Qur'an katika suratul Maida, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin ila akhir al-ayat. Na kwenye tukio hili, pamoja na ubaya uliofanyika na madhambi yaliyofanyika, lakini kuna faida kadhaa zinapatikana. Si vibaya tukaashiria walau faida mbili. Faida ya kwanza imethibiti kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, mpaka mwisho wa maneno. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha, yoyote ambaye atafanya jambo jema katika Uislamu ikawa ni sababu ya watu kumfuata katika hilo, atapata thawabu za yeye kufanya na thawabu za wale ambao watamuiga kwenye hiyo kheri. Kadhalika atakayefanya jambo baya atapata madhambi kama ambavyo atapata madhambi ya wale ambao watafanya kwa kumuiga yeye. Kwa hiyo faida ya kwanza amesema alayhi salatu wassalam, kwa kuwa Qabil ndio muuaji wa kwanza bighairi haq min bani Adam. Kwa hiyo muuaji yoyote bighairi haqqin, atakayemuua mwenzake pasi na haki atapata madhambi, lakini Qabil naye vile vile anapata madhambi kwa sababu ndiye aliyelianza jambo hili la kuua bighairi haq. Kwa hiyo ni onyo, ni tahadhari tunaipata kwamba jitahidi inavyowezekana usiwe wewe ndio wa kwanza katika kufanya shari fulani alafu watu wakaiga kutoka kwako. Lakini upande mwingine jitahidi katika yale ya kheri uwe ni kielelezo na kiigizo. Huenda kuna sunna imethibiti lakini watu wameisahau, ukawakumbusha kwa matendo, ukawakumbusha kwa maneno. Ikiwa wataitekeleza sunna hiyo na wewe unaendelea kuitekeleza, basi una fungu lako la thawabu, kama ambavyo wengine wakiendelea kutekeleza kheri hiyo unapata nawe katika ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaida thania, faida ya pili, pamoja na kuwa kilichofanyika ni dhambi, lakini palitokea funzo jingine, namna gani tunatakiwa tuzikane. Maana Qabil baada ya kumuua ndugu yake Habil akawa hajui mwili wa ndugu yake anaopeleka wapi. Fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kunguru, kurabu Akawa amekuja kufukua katika ardhi kwa ajili ya kumzika mwenzake, ili Qabil ajifunze jinsi gani atamstiri ndugu yake aliyemuua. Kuanzia wakati huo ikawa ndiyo sunna sisi wanadamu kurudishana katika ardhi ambayo ndiyo asili yetu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo baadhi ya wafasiri wanasema kana nnasu ummatan wahida, kuna kipindi fulani watu walikuwa kwenye dini moja, kwenye mila moja. Watu wanaokusudiwa wanasema ni Adam na watoto wake, lakini walikuja kukhtalifiana baada ya mauaji ambayo aliyafanya Qabil kwa ndugu yake Habil. Wadhakara ba'dhum, lakini baadhi ya wanachuoni wameeleza kwamba muradi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, walikuwa katika dini moja. Wanasema watu wanaokusudiwa ni Waarabu ambao ametumilizwa kwao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kutumilizwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana nnasu ya'buduna Allah ala dini Ibrahim, watu walikuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mafunzo ya Nabiyullahi Ibrahim kabla hujaingia ushirikina. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa anakwenda faragha katika pango la Hira, alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala millati man? Ala millati Ibrahim. Hapo alikuwa bado hajaletewa wahi. Maana yake ni kwamba dini ya Nabiyullah Ibrahim ilikuwa inajulikana kwa Waarabu. Kwa hiyo kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa katika dini moja. Wanasema baadhi wanaokusudiwa ni hawa Waarabu. Kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa katika dini moja ambayo ni dini ya Nabiyullah Ibrahim. Kilichokuja waharibu ni bwana mmoja anaitwa Amru ibn Luhai. Amru ibn Luhai huyu alikuwa ni mfanya biashara, anahangaika mara akaenda mji huu, mara akaenda mji ule. Akaenda mji mmoja, katika pita pita zake akakutana na watu wanaabudu masanamu. Akavutiwa na hiyo ibada ya kishirikina kwamba sisi tunaishiishi tu, tupo dini tunayoifuata ya kizamani, bora wenzetu hawa wanaabudu masanamu. Kwa hiyo akabeba mzigo wa masanamu akaja nao Makka. Akamwambia, jamani, nimeona kuna ibada inafanyika nzuri sana, mnaonaje na sisi tuanze ibada hii? Ikawa ndio mwanzo wa masanamu kuingia katika mji wa Makka na ushirikina kuanza. Kwa hiyo walikuwa wameyaweka kwenye Al-Kaaba, yakaongezeka mpaka yakafika 300 takriban 60, na kila sanamu akalipa jukumu lake kwamba tunapohitajia mvua tunaomba sanamu hili, tunapohitajia watoto tunaomba sanamu hili, tukihitajia kusafiri tunachukua ushauri wa sanamu hili. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya tawaf, maana na wao walikuwa wanahiji kwa namna yao wanayojua wao wenyewe, wakawa wanasema labbaik allahumma labbaik labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Shetani akaanza kuwachezea polepole. Labbaik allahumma labbaik, tumekuitika ewe Allah, tumekuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, tumekuitika huna mshirika wewe. Alafu wakawa wanaongeza illa sharikan huwa lak, isipokuwa mshirika ambaye ni milki yako, isipokuwa mshirika ambaye ni wako, tamlikuhu wa ma malak, huyo mshirika unammiliki yeye na unamiliki anachokimiliki yeye. Yani unaye mshirika ijapokuwa ni kiumbe wako. Kwa hiyo ni maneno ya kishirikina, lakini kidogo Iblis akayadailuti yaonekane kama vile yana nafuu fulani. Wasahihu labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Hii ni kauli nyingine katika kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja katika dini moja. Na wengine katika wafasiri wanasema watu wanaokusudiwa ni watu wa Nabiyullahi Nuh, waliomwamini Nabiyullahi Nuh. Taban walikuwa katika tauhidi, wale waliosalimika, wachilia mbali wale walioangamizwa na tufani, wale waliosalimika wakapanda naye katika safina, walikuwa ni umma mmoja, bimaana kanu ala dinin wahidin wa ala millatin wahida, lakini walikuja kukhtalifiana baada ya kufariki kwa Nabiyullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa Atamu taslim. Ala kulli hal, kauli ambayo inaonekana ina mashiko ni ile kauli tuliyoitanguliza kwamba watu walikuwa katika dini moja, ni watu wote kuanzia wakati wa Nabiyullahi Adam mpaka wakati wa Nabiyullahi Nuh, na ni wastani wa karne 10. Watu walikuwa katika dini ya tauhid, dini ya la ilaha illa Allah. Fahadha yadullu ala anna at-tauhid wal-islam huwa dinu al-fitra. Hii inaonyesha kwamba tauhid na Uislam ndio dini ya maumbile, ndio asli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu katika asli hiyo ya kuamini kwamba la ilaha illa Allah. Jaa fi alhadith alqudsi, imekuja katika hadithi alqudsi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum ash-shayatin, nimewaumba waja wangu wakiwa wametakasika katika itikadi zao, lakini wakaja kuchotwa na wimbi la shaytani. Qala alayhi salatu wassalam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra, na fitra maana yake ni dini ya Uislamu, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Kwa hiyo kila anayezaliwa asili yake anazaliwa katika tauhid. Ndio maana wewe ukizaa mwanao huhitaji kumsilimisha, automatic huyo yuko ndani ya system. Lakini wasiokuwa Waislamu, hata kama mtoto amemzaa wakiwa si Waislamu, lakini inafika wakati ili aonekane kashikamana na dini, kuna kubatizwa au vitu mfano wa hivyo. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani, wazazi wa mtoto ndio ambao watamfanya kuwa mmajusi, myahudi au mnasara. Kwa hiyo asli ya dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba waja wake kwenye asli ya dini hiyo ni dini ya Uislamu. Ndio maana wanasema ahlul ilm, at-tauhid huwa al-aslu wash-shirku dakhilun. Tauhidi ndio asli ya maumbile na ushirikina umekuja kujipenyeza tu. Tauhidi ndio asli ya maumbile na ushirikina umekuja kuingia kwa juu. Ndio maana tunaambiwa kana nnasu ummatan wahida, kipindi chote hicho kuanzia Nabiyullahi Adam mpaka Nabiyullahi Nuh, watu walikuwa kwenye tauhid, walikuwa kwenye la ilaha illa Allah. Na chanzo cha watu kupotea, walianza kupotea katika njia ya ushirikina, dhambi kubwa inayochukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Historia ipo katika suratu Nuh, ni kwamba zama za Nabiyullahi Nuh palikuwa na watu ambao ni watu wema, wanajulikana kwa majina yao. Allah amewataja ndani ya Qur'an baada ya kuwa tayari majina yao yameshachukuliwa yakapewa masanamu. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haya majina matano ni majina ya waja wema, kanu ala tauhid. Kwa hiyo walipokufa hawa kina Suwaa, Yaghuth, Yauq, Nasr, Sheitan akaanza kuwashawishi wale waliokuwepo zama hizo kwamba jamani, watu wema hawa wamekufa, kwa nini msichonge masanamu kwa ajili ya kumbukumbu zao? Msiabudu, chongeni tu, ibaki kuwa ni historia bana. Hawa walikuwa ni watu wa maana mno. Kweli kizazi kile kikachonga masanamu, kikayaweka yale masanamu, kikayatunza. Kilipoondoka kile kizazi, kaja kizazi kingine, Ibilisi akaja na gia tofauti, kwamba mnayaona haya masanamu wazee wenu walikuwa wanayaabudu, wanayatukuza, maana haya ni masanamu ya watu wema, na nyinyi endeleeni na hiyo ibada. Hapo ndipo ushirikina ulipoanza. Wa hadha yadullu ala khuturati at-tamathil wal asnam, na hii inaonyesha juu ya uhatari wa masanamu, kwa sababu watu walianza kupotea kupitia masanamu. Ndio maana katika vitu walivyopiga vita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na kuchonga masanamu, ni pamoja na mtu kuwa na masanamu ndani ya nyumba yake. Sanamu la kiumbe yoyote vile, awe ni mwanadamu, mbuzi, kondoo, punda, farasi, simba, ni sanamu. Haram, haram, haram. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitoa maelekezo kama ambavyo hilo lilifanyika walipokomboa mji wa Makka. Ndani ya Al-Kaaba kulikuwa na masanamu ya kutosha, yote yale yalivunjwa vunjwa. Kwa Kwa nini? Kwa sababu masanamu ni sababu kubwa ya wanadamu kutoka katika tauhid kuingia katika ushirikina. Muangalie baba wa tauhid Nabiullah Ibrahim. Mapambano yake makubwa katika yale aliyoyapambania ni tauhid, lakini kupitia kuyavunja masanamu. Maana alipoona haeleweki akawa hakuna namna zaidi ya kuvunja masanamu. Watu wameelekeza ibada zao kwenye masanamu, kila kitu wanayafanyia masanamu. Kwa hiyo kaavizia, wamekwenda kwenye shughuli zao na idi zao, mwaka mpya, sijui kitu gani. Akaingia kwenye jumba hilo la ibada akayavunja vunja masanamu, akaliacha sanamu kubwa, akaliwekea shoka. Ili mradi tu alikuwa ameshaandaa jibu kwamba hawa wakija kuniuliza nitawaambia hili sanamu kubwa ndilo ambalo limevunja. Pamoja na kuwa hawataamini kuwa ni hili sanamu kubwa, kule kutoamini kwao kwangu ni muhimu pia. Kweli jamaa wamerudi, imekuwaje? Wakasema hapa kisirani ni mmoja, ni Ibrahimu tu. Hakuna mtu anayeweza kufanya hivi vitu zaidi ya nani? Zaidi ya Ibrahim. Yeye ni kama wewe ni kisirani alafu kwa namna hii raha sana, eh? Yaani wewe mtaani uwe kisirani, lakini kisirani wa tauhidi. Kwamba jamani leo mwaka mpya, leo biriani tumpelekee. Ah, yule bana kisirani hawezi akapokea hichi chakula. Yeye ni kisirani cha namna hii kizuri. Kwamba leo tuna sherehe yetu sijui Christmas tumpelekee akatuchinjie. Yule kisirani hawezi kuchinja, kisirani kizuri hiki, eh? Ndio kisirani cha Nabiullahi Ibrahim. So unakuwa kisirani kwenye mambo ya ajabu ajabu, mambo ya dini umelegea kama bamia. Lakini vitu vingine hushikiki, hapana. Kama kuna kisirani kizuri ni kisirani katika dini. Maana yake nini? Watu wajue msimamo wako kwamba huyu bana kwa hili hamwezi kuiva chungu kimoja. Usitake kuishi neutral na kila mtu unaendana naye. Anayekuja mashariki unampokea, magharibi unampokea, hujulikani wa dini gani, hujulikani wa msimamo gani. Kwa hiyo dhihirisha msimamo wako, watu wajue kwamba huyu masha Allah ala alkhair. Wapo watakao kunyoshea vidole vya lawama, lakini wapo vile vile watakao kusifia. Kikubwa unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema kijana atakuwa ni huyu huyu Ibrahim. Akaitwa, Ibrahim, imekuwaje tena tuvunjia vunjia masanamu yetu? Akasema jamani, bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Mimi tena mimi nina shoka, mwenye shoka huyu jamaa mkubwa hapa, muulizeni. Wakajiangalia, kweli ndio mwenye shoka. Lakini kaambia Ibrahim, wewe si unajua kabisa haya maduda hayasemi, haya hayawezi kufanya kitu. Inawezekanaje leo sanamu lichukue shoka livunjie wenzake? Haya mbao tu hizi na miti. Sema ala, kumbe mnaabudu vitu ambavyo havisikii wala havioni, havidhuru wala havinufaishi. Kuna haja gani sasa kuabudu hivi vitu? Uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Kwa hiyo kawatega wakaingia kwenye 18. Lakini kama ilivyo kawaida, Jabbar akishindwa na nguvu ya hoja anatumia hoja ya nguvu. Hakadha madhalimu siku zote wakishindwa na hoja ya nguvu wanatumia, wakishindwa na nguvu ya hoja wanatumia hoja ya nguvu. Yani wakikosa ushahidi katika malumbano, basi watakachotumia ni mamlaka yao, nguvu zao, kama alivyofanya Firaun. Yani kila anapouliza kwa Nabiullahi Musa anapewa jibu, anapewa jibu, anapewa jibu, akasema huyu dogo hana adabu, atakiwa na cha mtema kuni. Ndivyo anavyofanya, eh? Huyu hana adabu. Mlikuwa mnaleteana hoja, ukishasikia huna adabu manake ushashinda. Kwa hiyo kweli wazee wakatumia nguvu, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Cha kufanya huyu tunapiga kibiriti ili miungu yetu iendelee kubaki salama. Basi mishemishe zikaendelea, walqissa maarufa. Lakini ashahid, tumeyataja haya ili kuonyesha hatari iliyopo katika kuchonga masanamu au kutunza masanamu au kuweka masanamu katika nyumba zetu au makazi yetu. Leo kuna baadhi ya Waislamu kwao imekuwa fahari, na huenda ni kwa maarifa madogo ya dini. Unaweza ukaingia ofisini kwa mtu, mashallah, kumependeza, lakini juu ya meza kuna kisanamu pale cha simba kimekaa juu ya meza pale. Cha nini? Allahu aalam. Hakadha ash-shaytanu yastadriju an-nas, Shetani anaendelea kuwavutavuta watu. Kile kilichotokea kwa watu wa Nuh kinaweza kutokea mpaka zama hizi.
Bali kinaendelea kutokea. Kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja. Fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume kwa ajili ya kuja kuwabashiria kheri watenda kheri na kuwaonya juu ya adhabu ya Allah watenda shari. Sasa kama watu walikuwa umma mmoja, wote wako katika tauhid, mitume wa nini? Wanasema ahlul ilmi, ili tuelewane vizuri, la budda an nuqaddira huna, lazima tukadirie kitu ili maana ishikane. Fayakunu almaana kana an-nasu ummatan wahida fakhtalafu fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Watu walikuwa ni umma mmoja katika dini moja, wakakhtalifiana. Baada ya kukhtalifiana, Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume. Ay fakhtalafu fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Baada ya kukhtalifiana, na ikhtilafu yenyewe ni ile ikhtilafu ya kuiacha dini, sio kwamba ikhtilafu wamegombana wamezozana, hapana. Wamekhtalifiana, wakapatikana waliobaki kwenye haki na wengine wakatoka kwenye haki wakaingia kwenye batil kama vile ushirikina. Kwa kuwa ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaonya waja wake ili wasimamishie hoja, akawatumilizia mitume rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekhtalifiana, umuhimu wa da'wa ya tauhidi ukachukua nafasi yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumiliza mitume. Mitume hawa shughuli yao mubashirina wa mundhirin, katika majukumu yao ni kuwapa bishara njema waumini, lakini vile vile mundhirina, kuwaonya makafiri. Hii ni moja miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuwatumiliza mitume. At-tabshiru lilmu'min wal-indhar lilkafir, kuwabashiria waumini kwamba ukifanya hivi ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameandaa malipo 1, 2, 3, 4. Ndio maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaizungumzia pepo akasema uiddat lilmuttaqin, bishara hii lakini wafikie wacha Mungu. Na wakati anauzungumzia moto akasema uiddat lilkafirin, indhar, moto huo umeandaliwa na umekokwa mpaka ukakolea, watakaoingia humo ni makafiri. Kuna mtu aliwahi kuuliza swali, Allah anasema ndani ya Qur'an, fattaqun nar allati waquduha an-nasu walhijara, waogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Akasema watu sawa, watakaoingia motoni ni wale waliomkosea Allah. Haya mawe yana madhambi gani? Mpaka nayo yatiwe motoni. Kwani wewe unapopikia kuni, kuni ina dhambi gani mpaka uiwashe? Eti au unapopikia mkaa, mkaa una dhambi gani? Na unahisi wakati unapikia kuni unaitesa kuni, eh? Au unautesa mkaa? Kuna anayehisi hivyo kwamba jamani, kuni yateseka yaungua hiyo hadi yaisha, mkaa wateseka wamalizika hadi unakuwa jivu. Sababu mkaa kazi yake kuwasha moto. Yule atakayechomwa na moto kama sio kwa haki ndio wa kuhurumiwa, lakini mkaa hii ndio shughuli yake, kuni ndio shughuli yake. Kwa hiyo hayo mawe yako shughulini, hayako kwenye mateso. Yapo wapi? Shughulini. Ijapokuwa wanasema baadhi ya wanachuoni, mawe haya yatakayoingizwa katika moto wa Jahannam ni yale masanamu waliochonga kwa mawe, wakawa washirikina wanayabudu, na yanatiwa motoni si katika mlango wa kuyaadhibu mawe, lakini kuendelea kuwanyong'onyeza hawa makafiri. Kaifa dhalika? Nyinyi ilikuwa mnaabudu haya masanamu na yalikuwa yana haki ya kuwatetea, lakini wewe na sanamu lako motoni, wewe na sanamu lako motoni. Wewe jaalia umekamatwa na polisi kituoni, tafuta mdhamini ukampigia jamaa yako, kaingia nyote mkatiwa ndani wewe na mdhamini wako lock up. Hapo itakuwa manake umeishiwa nguvu. Asiye nilitaraji atakuja kunitoa, kumbe na yeye pia tuko Tuko ndani. Kwa hiyo unaendelea kuwa mnyonge. Ndicho kinachofanyika. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, kwa sababu mawe hayajakalifishwa na sheria ili yaadhibiwe au yaneemeshwe. Lakini wengine wanasema mawe yanayokusudiwa hapa ni mawe ya kibriti ambayo kazi yake kubwa ni kuni tu, na haya ni mawe maalum ambayo yana sifa takriban tano katika zile ninazozikumbuka. Yanawaka sana na moto wake ni mkali, alafu yana moshi, alafu yanaganda, yani likikuangukia hapa utaendelea kukiona cha mtema kuni. Ala kulli hal, katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuwatumiliza mitume ni kuwaonya makafiri na kuwabashiria waumini. Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kwa hiyo hii ni kwa mitume wote. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika yale ambayo alikuwa anawaambia watu akiwalingania katika tauhid, anawaambia ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kama mnataka bishara basi semeni la ilaha illa Allah, kinyume na hapo mnatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa hikma za Allah kutumiliza mitume rahmatan linnas, ni kudhihirisha rahma zake kwa watu, kwa waja wake. Anasema kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutumiliza isipokuwa ni rahma kwa waja, rahma kwa waja. Watajalliyatu rahmatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilalamin kathira, na kuna vitu vingi vinaonyesha uhalisia wa aya hii kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Allah amemtumiliza ili awe rahmatan lilalamin, ni rahma kwa wanadamu, ni rahma kwa wanyama, ni rahma kwa majini, ni rahma kwa viumbe vyote. Bwana Mtume anatuelekeza hata tunapochinja tuchinje vizuri, alayhi kadhalika rahma. Hata tunapomuua anayestahiki kuuliwa tumuue vizuri, rahma. Lakini ukienda kwa viumbe hai vingine tofauti na wanadamu na wanyama, hata miti, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza kutunza mazingira na amekataza kukata mti pasi na sababu, bali amehimiza kupanda miti. Anasema lau patapulizwa kwenye paragumu kiyama kusimama na mmoja wenu anamtende anaweza kuupanda upande. Haijalishi nani atakuja kunufaika au dunia iko mwisho, kama unaweza kuweka kitu ambacho kitawaletea manufaa watu, fanya. Bali ili mnielewe zaidi, anasema ma min muslimin yazra'u zar'a au yahrithu hartha fayakulu minhu tayrun au insan au hayawan illa kanat lahu bihi sadaqa. Hakuna Muislamu ambaye atalima kitu au atapanda kitu ikawa ni sababu mnyama, ndege kula, isipokuwa yeye atapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mti ambao umepanda kwa ajili ya kivuli tu, watu wakawa wananufaika na kivuli hicho, tayari ni kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika wale wanaolaaniwa ni wale wanaojisaidia chini ya vivuli, sehemu ambazo watu wanakwenda kupumzika. Ittaqu al-la'inaini qalu wa man la'inani ya Rasul Allah qala alladhi yatakhalla fi tariqi an-nasi au dhillihim. Anasema yaogopeni mambo mawili ambayo ni sababu ya kulaaniwa. Ni yapi hayo? Akasema kujisaidia njiani, sehemu ambayo watu wanapita, au kujisaidia chini ya kivuli, sehemu ambayo watu wanakaa. Hivi kuna dini inayojali mazingira zaidi ya Uislamu? Hakuna. Mpaka laana imetangazwa kwamba ukijisaidia sehemu ambayo watu wanapita, si sehemu rafiki kujisaidia, wewe unalaaniwa, na unalaaniwa kwa ndimi za watu kwamba alojisaidia hapa maluni, alojisaidia hapa, alojisaidia hapa. Kwa hiyo usijisaidie njiani, si sehemu sahihi ya kujisaidia, wala usijisaidie chini ya kivuli. Inawezekana ni mti ambao una matunda yatadondoka pale, au ni sehemu ambayo watu wanapumzika, itakuwa tayari umesha wakera. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika yale yanayoonyesha huruma yake ilikuwa kubwa. Mnajua kisa alipomwambia Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia nikusomee na wewe ndiye ulieteremshiwa. Akamwambia anapenda kuisikia kutoka kwa mwingine. Akasoma, akaanza suratu Nisa mpaka akafika kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida, itakuwaje hali siku hiyo ambapo kila umma tutawaletea shahidi, alafu wewe Muhammad utakuwa ni shahidi juu ya umma wako. Bwana Mtume alilia. Mnahisi nini kilimliza yeye kuwa shahidi tu? So hicho tu kilichomliza ni kwamba yeye ni shahidi, alafu ni shahidi wa kweli, na anajua ummatuhu fiha at-taqsir, kuna watu wamekosea katika umma huu, anatakiwa nao pia awatolee ushahidi kwamba huyu kafanya 1, 2, 3, 4, 5, na huo ushahidi utamweka pabaya anayetolewa ushahidi. Kwa hiyo kapewa kazi ngumu, na yeye atazungumza kweli, hawezi kupindisha. Kwa hiyo kwa kuhurumia umma wake machozi yakamtoka. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ndio sisi ambao Bwana Mtume atakwenda kutolea ushahidi na matendo yetu ambayo hayashikani. Shari zimekithiri, Allah tunusuru. Aidan katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuwatumiliza mitume albalaghul mubin ni kufikisha ule ujumbe waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw fa innama alayka albalaghul mubin, ikiwa watu watapuuza basi juu yako ni kufikisha kwa uwazi kabisa. In alayka illa albalagh. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ewe Mtume, fikisha kile ulichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wajibu wako, albalagh almubin. Na kweli Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka anaiaga dunia amejiridhisha kwamba jukumu alilopewa kalitendea haki. Kwenye Hajjatul Wadaa anawahutubia Waislamu akawaambia, ayuha nnas innakum mas'uluna anni fama antum qailun, jamani, yeye mtakuja kuulizwa kuhusiana na mimi, hebu nipeni majibu ambayo mtamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba akasema, tutashuhudia kwamba umefikisha, umetekeleza na umenasihi. Akainua kidole chake cha shahada kukielekeza mbinguni, akasema, ewe Allah, shuhudia kwamba kazi ulionipa nimeifanya na hawa watu ni mashahidi. Albalagh. Taban, kufikisha ndio wajibu wa mitume na ndio wajibu wa wasomi. Kueleweka na watu kukufuata ni kazi nyingine hii. Anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. In alayka illa albalagh. Na haki jamani haipimwi kwa wingi wa wafuasi. Haki inapimwa kwa vipimo sahihi, kwamba hichi kinachotoka kinatokamana na Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Khalas. Hii ndiyo maana wazinu bilqistasil mustaqim, pimeni kwa mizani za sawasawa. Inawezekana mtu akawa katika batil na akawa na wafuasi wengi. Kwa hiyo wafuasi si ishara kwamba huyu yuko katika haki. Na inawezekana mtu akawa kwenye haki na yuko mwenyewe tu. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah anamuita umma akiwa yuko peke yake, anapambana na la ilaha illa Allah, yad'u an-nasa ila at-tauhid. Na Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin. Kuwa na pupa utakavyokuwa, lakini watu wengi hawatakuelewa na kufuata hii imani ya sawa. Kwa hiyo Muislamu yeye si mtu wa kufuata mkumbo, kwamba wengi wapo wapi tuwape haki yao, mimi nakwenda na wengi. Hapana, wewe unakwenda na haki. Wanasema ahlul ilm, aljamaa ma kana lilhaqi wa in kana wahidan. Jamaa ni yule ambaye atakuwa kwenye haki hata kama atakuwa ni mtu mmoja, na sisi tunatakiwa tufuate Jamaa. Kwa yule ambaye yuko kwenye haki hata kama ni mmoja, huyo ndiye mwenzetu. Walio kwenye batil hata kama ni 100, hao si wetu. Siku ya Kiyama watakuja mitume wa Allah Azza wa Jalla ambao walifanya da'wa na wakakosa hata mtu mmoja wa kuwafuata. Yu'ta bin nabii ma'ahu rajulan wa yuta bi akhar ma'ahu rajulun wahid wa yuta bin nabii wa laysa ma'ahu ahad. Ataletwa mtume ana wafuasi wawili, mtume mzima yani ana wafuasi wangapi? Wawili. Mwingine ataletwa na mfuasi huyu mmoja, mwingine yuko mwenyewe kabisa, hana mfuasi hata mmoja. Si mnao mfano Nabiullah Yunus, kalingania kalingania kalingania, watu wamekuwa wakaidi mpaka akaamua kuwakimbia. Akamwambia anaondoka, lakini baada ya siku kadhaa msipoamini nyinyi mtaiona adhabu ya Allah. Kweli Nabiullah kapanda, Nabiullah Nuh kapanda, yani Yunus amepanda kwenye safina. Huku nyuma ishara za adhabu zikaanza kuonekana. Watu walipoona zile ishara wakaona hakuna namna zaidi ya kuamini. Falaula qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fi alhayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Walipoona adhabu wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawaondolea ile adhabu. Na bahati yao ni kwa sababu mtume alikuwa akawakimbia. Kama ingekuja adhabu na mtume yupo, wale wasingetoka salama. Kwa hiyo Allah akawahurumia kwa sababu mtume wao tayari ameshaondoka. Lakini ashahid walikuja kuamini mtume tayari hayupo, lakini yeye alitekeleza wajibu wake, alitekeleza jukumu alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, albalaghul mubin, kufikisha kuliko wazi. Hii inafanana na kusema jukumu au katika majukumu ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ad-da'watu ila Allah, ni kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika malengo ni iqamati alhujjati ala nnas, kuwasimamishia watu hoja. Sababu watu wataulizwa siku ya Kiyama, alam yatikum nadhir, nyinyi mpaka mmepinda mmeingizwa motoni, haja wajie ni mwonyaji? Hakuna mtume yoyote aliyokuja. Sasa madamu mitume walikwenda, watasema qalu bala qad jaana nadhirun. Upande huo wala hakuna mushkila, mitume walikuja. Matatizo tunayo sisi, fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Kwa hiyo mitume wametumilizwa liiqamati alhujjati ala nnas, watu wakose pakupenya siku ya Kiyama. Alam yatikum rusulun min rabbikum, hawajakujieni mitume watokao kwa Mola wenu? Watasema mitume wamekuja. Pamoja na kuwa wapo watakaokaidi, lakini hoja zitasimamishwa mpaka watakiri. Tulieleza katika kuifasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Nabiullah Nuh watu wake watamkana, ba huyu wala hajatufikishia. Wataitwa umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, waulizwe, jamani, hivi Nuh aliwafikishia da'wa watu wake? Tutasema ndiyo, pamoja na kuwa hatukuwepo zama hizo, lakini tutatoa ushahidi kwa sababu tuna maandiko. Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an katueleza da'wa ya Nabiullah Nuh sehemu mbalimbali. Mwisho akatueleza wama amana ma'ahu illa qalil, watu wachache waliomwamini. Kumbe wanajipanga wakamkane. Sasa kwa bahati mashahidi wasema kweli, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tupo. Iqamatul hujjati ala nnas rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinati qalu bala qalu fad'u wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal. Fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin. Baada ya watu kukhtalifiana, Allah akatumiliza mitume ambao katika majukumu yao Ni pamoja na kuwapa bishara njema watu wa kheri na kuwaonya watu wa shari. Jaa fi baadhi al-athar, imekuja kwenye baadhi ya athar kwamba idadi ya mitume wa Allah kwa ujumla ni 124,000. Ar-rusul, mitume miongoni mwa hao manabii ni 313. Imekuja hivyo kwenye baadhi ya athar. Lakini ala kulli hal, hawa mitume katika kuwaamini kuna namna mbili. Wako baadhi ambao nu'minu bihim ijmalan na wengine nu'minu bihim tafsila. Kuna wale mitume tunaambiwa tu palikuwa na mitume, hatuwajui majina yao, hatujui walipelekwa kwa kaumu gani. Hawa tunaamini kwa mukhtasar kwamba palikuwa na mitume, Allah anajua maelezo yao. Halafu kuna wale ambao tunatakiwa tuamini tafsilan kwamba kuna mtume anaitwa Musa, alitumilizwa kwa Banu Israil, akapewa kitabu ambacho kinaitwa At-Taurat. Kwa hiyo wale waliotolewa maelezo tunaamini kwa ukamilifu wa maelezo yao. Wale ambao hakuna maelezo tunaamini kwamba walikuwepo. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Kuna mitume tumekusimulia habari zao na kuna wengine hatuja kusimulia habari zao. Allah pia ana hikma kumsimulia bwana mtume alayhi salatu wasalam baadhi ya habari na nyingine kumficha, lakini maana yake tosheka na kile ulichoelezwa na chukua mazingatio kwenye hicho ulichoelezwa, usipekenyue yale ambayo yamefichwa. Huenda kufichwa kuna khairi zaidi kuliko kudhihirishwa. Ndio maana imekuja katika hadithi kwamba Allah amehalalisha ya halali na akaharamisha ya haramu, na kuna mengine kayanyamazia kwa kuwasamehe, yani kawatengenezea wepesi. Kuna mambo yamenyamaziwa, kwa hiyo msifukue fukue, msipekenyue. Ndio maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasu'ukum. Wanachuoni wanaeleza tofauti ya nabii na mtume, na hili tumelieleza mara nyingi. Kuna ikhtilafu za wanachuoni, lakini mwisho wa siku wallahu ta'ala aalam, haya ni majina ya vyeo na yanaonekana ar-rasul, mtume, ana cheo kikubwa zaidi kuliko nabii. Ndio maana wanasema ahlul ilm, kullu rasulin nabii wa laysa kullu nabiyyin rasula. Kila rasul mtume ni nabii na si kila nabii ni mtume. Lakini pia cha kutambua, wote hawa kazi yao ni kufikisha. Ar-rasul ma'murun bit-tablighi wan-nabii aidan ma'murun bit-tabligh. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, hatujatumiliza kabla yako si mtume wala nabii. Bimaana nabii ametumilizwa, na maana ya kutumilizwa ni kupewa jukumu la kuwafikishia watu, na rasul vile vile ametumilizwa. Kwa hiyo kuna ikhtilafu za wanachuoni kwamba huyu ni yupi na huyu ni yupi, lakini haya tuliyoyasema ni mukhtasari wa yale ambayo wanachuoni wameeleza. Fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume kwa ajili ya kuwabashiria kheri watenda kheri na kuwaonya, kuwatahadharisha juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao ni watenda shari. Ni vipengele viwili peke yake katika aya, na tuliahidi kwamba tutachunga nidhamu ya wakati. Nafikiri sasa hivi majira ya swala ya Isha tunaswali saa 2:15 eh? Kwa hiyo tutosheke na hapa, iadhiniwe, alafu tutoe fursa ya maswali insha Allahu taala. Kana nnasu ummatan wahida, watu wote walikuwa ni umma mmoja katika dini moja, kuanzia wakati wa Nabiullahi Adam mpaka Nabiullahi Nuh, takriban karne 10.
Fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, kilichotokea wakakhtalifiana katika iman. Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza manabii kwa ajili ya kuwapa bishara njema watenda kheri na kuwalingania katika wema, lakini vile vile kuwaonya watenda shari na kuwatahadharisha wasiendelee na shari zao. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.